Fulani niliokuwa nayo kwa pira tuliopiga. Na ukiangalia hata hawa wanaongoza hili kundi wenyewe hawaamini macho yao, kwa sababu wakati tunaanza mashindano ya kimataifa asilimia kubwa ya wachezaji ambao tulioanza nao asilimia kubwa hawapo. Sana sana kama watatu si wanne ndio ambao tulioanza nao, lakini ukiangalia hiki kikosi ambacho hii rotation kuja kufanyika safari hii, yani sajili kuja kufanyika safari hii imeonyesha kwamba Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Simba tumezoea burudani, Simba tumezoea pasi nyingi. Ndio hizi ambazo wana Simba leo tumeziona.
Ni kama vile hatua ya makundi ianze upya. Pengine labda Simba mtapata nafasi ya kurekebisha mlipokosea.
Kwa mujibu wa kocha wa Stade Malien jana alivyokuwa anaongea kwamba Simba Sports ndio timu ambaye anaiamini kwa kucheza mpira mzuri.
Hakuna matata.
Na ukiangalia kwa kifupi mashindano ya klabu bingwa baada ya sisi kutoka leo yamekosa ladha. Sasa unakula chakula wewe hakina chumvi, unakunywa chai haina sukari, unakunywa soda haina utamu haina yoyote. Yaani mashindano ya klabu bingwa tangu sisi tutoke hii leo hayana ladha ya aina yoyote, na hakuna timu ya aina yoyote yenye uwezo wa kupiga pasi kama sisi Simba Sports kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho.
Hata hao akina Okello, akina Depo.
Wapi?
Akina Okello, akina Depo.
Hayo mimi hayanihusu. Hayo mimi hayanihusu.
Kwamba si hawawezi kupiga pasi kama Simba, si umesema?
Pasi ukiangalia hutakiwi kuumiza sana kichwa. Kuna kukimbizana na kupiga pasi. Kuna kupiga pasi na kuna kupasiana pasi. Simba Sports tunapiga pasi. Yaani pasi unahesabu.
Asante sana, asante sana.
Wana Simba leo tumetoka hapa, yani pamoja na matokeo yote yale huwezi ukaamini kama Simba hii sisi ndio tuko mwisho kwenye mkia. Na kwa nini tuko mwisho kwenye mkia? Kile kikosi tulichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa ndicho kilichotufelisha. Lakini hao tuliokuwa nao kuanzia dirisha dogo mechi zote tatu, unaona pira letu limerudi. Pira letu limerudi. Leo kwa mfano ukiangalia pira tulopiga leo, pira Zuku Mselebe ndo wana Simba wote tumeenjoy leo, tumefurahi.
Sema baba.
Mpira.
Tumeenjoy, tumefurahi. Yaani wana Simba leo tumetoka uwanjani wote tumefarijika, tumefurahi.
Sema baba.
Na mimi kwa kifupi, mashabiki wenzangu wa Simba leo waliokuja hapa uwanjani kweli ndio wenye Simba yao.
Kesho naye linakufa jitu.
Wamekuja mwanzo mwisho. Tumeanza pamoja kimataifa na tumemaliza pamoja kimataifa. Yaani kafu wenyewe sasa hivi hawaamini kama kweli Simba hii inatoka. Hivi wanahangaika, wanalazimisha tuingie kwenye best loser, hatutaki sisi hadi mwakani. Best loser hatuitaki.
Sema baba.
Kwa boli tuliopiga Simba Sports. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly. Hiyo ndio Simba.